PAPA FRANCIS amesema Mungu haungi mkono vita, ikiwa ni ukosoaji wa wazi kwa Patriarki wa Orthodox wa Russia Kirill, ambaye anaunga mkono vita vya Ukraine na amesusia mkutano wa viongozi wa kidini wa kujadili amani. Katika siku yake ya pili akiwa Kazakhstan, Francis alihutubia kongamano la saba la viongozi mbalimbali wa dini, mkutano unaoleta pamoja Wakristo, Wayahudi, Waislamu, Wabudha, Wahindu na imani nyinginezo. Hata hivyo, katika kongamano hilo Kirill hakuwepo. Alipaswa kuhudhuria lakini baadaye akajiondoa baada ya kanisa la Orthodox la Russia kutuma wajumbe. Mungu ni amani, yeye hutuongoza siku zote katika njia ya amani, kamwe si ile ya vita, alisema Papa Francis. Basi tujitolee zaidi kusisitiza juu ya hitaji la kusuluhisha mizozo, sio kwa njia isiyo na maana ya madaraka, kwa silaha na vitisho, lakini kwa njia pekee iliyobarikiwa na mbingu na inayostahili mwanadamu ni kukutana pamoja na kufanya mazungumzo na kuwa na subira, alisema. Kirill amekuwa akiunga mkono vita vya Russia nchini Ukraine, ambapo kiongozi huyo wa kanisa hilo anauona kama ngome dhidi ya nchi za magharibi anazoziita zilizoharibika. Msimamo wake umesababisha mpasuko kati ya Vatican na kuibua uasi wa ndani ambao umesababisha kukata uhusiano na baadhi ya makanisa ya Kiorthodoksi eneo hilo na lile kanisa Orthodoksi la Russia. PAPA FRANCIS pia alisema kwamba ingawa jeuri katika jina la Mungu haikuhalalishwa kamwe, virusi vya chuki na ugaidi havitakomeshwa kabla kufuta udhalimu na umaskini. Alisema uhuru wa kidini ni muhimu kwa kuishi pamoja kwa amani katika jamii yoyote na hakuna imani yenye haki ya kuwalazimisha wengine kubadili dini.